Karibu sana kunako tetesi za soka barani Ulaya, leo ikiwa ni siku ya 30 ya mwezi wa kwanza Januari hii mwaka 2026. Karibu sana kunako tetesi za soka Ulaya, ambapo kubwa zaidi tunaambiwa vilabu saba vinamtaka Raheem Sterling. Karibu sana, hii ni Talent Media, mimi ni Ali Saleh Mshana. Wawakilishi wa winga wa England Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 31 ambaye aliondoka Chelsea kwa makubaliano ya pande zote mapema wiki hii wako kwenye mazungumzo na vilabu saba vya kiwango cha ligi ya mabingwa Ulaya vinavyomtaka kumsajili, lakini miongoni mwa hizo timu ni Tottenham. Pia wanaangalia kwa umakini uwezekano wa kumsajili Raheem Sterling ambaye sasa ni mchezaji huru na kocha Thomas Frank yuko tayari na anaunga mkono uhamisho huo. Timu nyingine ni Burnley pamoja na vilabu vya Italia yani Serie A, Juventus na Napoli pia vina nia ya kumsajili Raheem Sterling. Kumbushe pia Raheem Sterling alishawahi kupita kule Arsenal, Manchester City, lakini sasa ameweza kuachana rasmi na Chelsea wiki hii kwa moja kwa moja, kwa maana hawadai hadaiwi, mkataba umeisha na ni mchezaji huru. Sasa tuangalie ni klabu gani ambayo itafanikiwa kuinasa saini. Tumemsikia Tottenham, lakini pia tumeona Burnley, Juventus na Napoli pia wakihusishwa na kuhitaji sana saini ya Raheem Sterling. Tukitazama habari nyingine, Manchester United hawatamsajili kiungo wa Chelsea Cole Palmer mwenye umri wa miaka 23 msimu huu wa joto, kwani viongozi wa klabu hiyo wanajua kuwa mchezaji huyo wa England yuko nje ya uwezo wao wa kifedha. Bwana, ukiona mkono unapokuna haufiki, unapokuna haufiki wewe unaacha, wanakuambia kuna unapofikia mkono wako. Sawa, ni Cole Palmer huyo. Taarifa pia zilieleza sana wiki hii kwamba Manchester United wanamfukuzia kwa ukaribu zaidi, lakini uongozi umeona isiwe tabu, ngoja kwanza tuendelee na waliopo. Klabu ya Chelsea wanapanga kutumia euro milioni 150 kumsajili kiungo wa Real Madrid na England Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 22 msimu huu wa joto. Hatujui kwamba itakuwaje kwa sababu miongoni mwa taarifa nyingi zilieleza pia vilabu vingi vya Uhispania vinamhitaji sana mchezaji huyu, lakini Madrid sijajua nao kwamba watakuwa tayari kumwachia ama la. Kiungo moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na pia tunafahamu na yule mdogo wake ambaye da naye kiangalia wanafanana sana, ila huyu ndo kaka mkubwa umri miaka 22, lakini Chelsea pia wameamua kupiga piga hodi ama kubisha bisha hodi. Sawa, taarifa nyingine zinaeleza kwamba Ajax wako tayari kumsajili kiungo wa Ukraine Alexander Zinchenko mwenye umri wa miaka 29 ambaye yuko kwa mkopo Nottingham Forest kutoka Arsenal kwa uhamisho wa kudumu wa takriban euro milioni 1.5 pamoja na ziada endapo klabu hiyo ya Uholanzi itafuzu ligi ya mabingwa Ulaya. Ajax hao. Lakini kocha wa Aston Villa Unai Emery yupo kwenye orodha ya Real Madrid ya makocha wanaoweza kuchukua nafasi ya kuwa kocha mpya msimu huu wa joto. Kwingineko, Chelsea bado wako kwenye mazungumzo na Rennes kumsajili beki wa kati wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 20 Jeremy Jacquet kabla ya dirisha la usajili la Januari kufungwa. Chelsea wamechachamaa kweli. Wanamtazama Jeremy lakini pia wanamtazama Bellingham. Wamecharuka kweli kweli. Sawa, lakini kunako klabu ya Real Madrid tunaambiwa wanataka kumsajili beki wa pembeni wa Manchester United na Ureno Diogo Dalot ambaye ana umri wa miaka 26 kutokana na udhaifu wao katika safu ya ulinzi. Watafanikiwa? Hebu tusubiri tuone. Lakini Manchester City wamekubali kumpeleka beki kinda wa England mwenye umri wa miaka 17 Stephen Mfuni kwa mkopo Watford hadi mwisho wa msimu. Miaka 17 bado kuna muda wa kuendelea kujifuafua. Nakumbuka Manchester United walimchukua Rashford akiwa na umri wa miaka 16 tu na alikiwasha kweli kweli. Sasa huyu miaka 17 na muda pia wa kwenda kutafuta changamoto huku baadaye wakamrudisha. Bana, hadi kufikia hapo mimi natamatisha. Hizi ni tetesi za soka Ulaya leo ikiwa ni siku ya 30 ya mwezi wa Kwanza mwaka 2026, tukiwa tumesaliwa na masaa machache na siku moja kabla ya kukamilisha huu mwezi. Big shout out kwa wewe ambaye umeendelea kunifuatilia ama kutufuatilia. Hii ni Talent Media, Ali Swaleh Mshana hapa, sina la ziada. Asante na kwaheri.